Kwa wale ambao wametizama mchezo kati ya Yanga dhidi ya KMKM katika mchezo uliofanyika visiwani Zanzibar, Kombe la Mapinduzi, watakuwa wametizama na kumuona kijana aliyevalia jezi namba 74 Daruweshi Saidi ambaye ni nyota chipukizi kutoka katika kikosi cha Yanga chini ya miaka 20. Yeye aliweza kuwa stori kubwa katika mchezo wa jana kulingana na kiwango bora ambacho amekionyesha katika mchezo huo. Daruweshi ambaye aliingia kipindi cha pili kuchukua nafasi ya Crispin Ngushi alizua gumzo kubwa kulingana na kiwango chake cha jana ambacho kilikuwa ni bora kiasi cha watu kuona kwamba kijana huyo anafaa kuungana moja kwa moja katika kikosi cha Yanga cha timu ya wakubwa. Daruweshi ambaye historia yake inaonyesha alijiunga na Yanga mwanzoni wa mwaka jana akiwa katika timu ya Yanga chini ya umri wa miaka 17, alipandishwa mpaka katika umri wa miaka 20, chini ya umri wa miaka 20, na leo hii amepandishwa kwa ajili ya kuungana na Yanga wakubwa kwa ajili ya michuano ya Kombe la Mapinduzi mara baada ya kikosi cha Yanga kupumzisha baadhi ya nyota wao wakubwa wakiwemo Fiston Kalala Mayele, Khalid Aucho, Yannick Bangala Litombo, Juma Shabani, Joyce Lomalisa Mtambala, Djigui Diarra, Abutwalibu Msheli, Dickson Job, Kibwana Shomari na wachezaji wengine wengi kama Bernard Morrison, lakini bila kuwasahau wachezaji wengine ambao wamekosekana kulingana na sababu mbalimbali. Hivyo Yanga ikaamua kuondoka na wachezaji kuwapandisha baadhi ya wachezaji chini ya miaka 20 akiwemo Daruweshi Saidi ambaye amefanya vizuri kweli kweli katika mchezo dhidi ya KMKM, jambo ambalo watu wengi wanatamani kumuona Daruweshi akisalia katika kikosi cha Yanga ya wakubwa kama ilivyokuwa kwa Clement Mzize. Mashabiki wa Yanga mara baada ya mchezo, comment nyingi kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kama Instagram na Twitter walionekana kukubali uwezo wa Daruweshi ambaye aliuonyesha katika mchezo wa jana, huku Ali Kamwe na Arafat Haji wakimuita Messi mpya ndani ya kikosi cha Yanga.